Je, una mahitaji ya kifedha kwa ajili ya kufanikisha mahitaji yako kwa haraka na kwa wakati? Kama ni ndio, jibu ni Uzima Tele SACCOS Limited. Uzima Tele SACCOS Limited ina uwezo wa kukukopesha zaidi ya milioni 10 tena kwa wakati bila tatizo. Jiunge sasa ili uweze kupata mkopo bila kupoteza wakati, ikiwa ni mtu binafsi, vikundi. Kufahamu jinsi ya kujiunga, fika ofisi za Uzima Tele SACCOS Limited zilizopo Kurasini, Dar es Salaam, kanisa la FPCT, au piga simu namba 0762 22 21 77 au kupitia 0673 22 21 71 au email uzimatelesacos@gmail.com. Uzima Tele SACCOS, tunafanikisha hitaji lako.
Haleluya, haleluya. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Prayer Zone, namshukuru Mungu siku ya leo kupata nafasi hii tena. Ni mimi mchungaji Jacobo Samgabo wa kanisa la Mlima wa Makimbilio linalopatikana Kipunguni B Ukonga katika jiji hili la Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, nikualike kuwa pamoja nami katika muda huu wa takribani saa moja sasa, ambapo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu, kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ulionayo, na tutakwenda kuomba kulitia jina la Bwana kwa pamoja, na Mungu wa mbinguni atakwenda kukufungua. Mungu wetu ni mwema, acha tuombe ndipo tuendelee sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi ya kufika kwenye studio hizi na masaa haya. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu popote pale alipo. Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye anakwenda kukutana na sauti hii popote pale alipo. Baba, ninawaweka wote mikononi mwako.
nikiamini saa hii Roho Mtakatifu na nguvu na uwezo wa kimungu ambao umetamalaki kila mahali ambapo sauti inapenya, kuwafungua watu na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukaseme na watu wako, fungua fahamu zao, fungua masikio yao, kila mmoja kwa jinsi yake, mwanaume kwa mwanamke, mkubwa mpaka mdogo, ukawahudumia wote kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini kwamba imekuwa. Amen. Penzi mtazamaji, leo ninakuja na ujumbe usemao imani yenye kuleta matokeo. Nasema imani yenye kuleta matokeo kwa sababu imani ziko nyingi, lakini sio kila imani inaleta matokeo yanayotarajiwa, kwa sababu chanzo cha imani huwa ni kusikia. Lakini kusikia nini? Biblia inasema kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaweka imani katika vitu vingine ambavyo unadhani vinaweza vikakusaidia au vinaweza vikaleta matokeo. Matokeo yake kumbe umeweka imani kwa vitu vidhaifu ambavyo havina nguvu ya kuweza kukusaidia. Lakini ninapoongea masaa na majira haya kwa ajili ya imani inayoweza kuleta matokeo, nataka tuende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Mathayo. Hapo ndipo tutajifunza imani timilifu na kamili ambayo inaweza kuleta matokeo. Matokeo gani? Ni matokeo kwanza ya kukukomboa wewe, kukufanya uwe salama maisha yako na familia yako na nyumba yako na uzao wako. Matokeo ya kukufanya wewe uwe miliki ya Mungu aliye hai, uwe mali ya Mungu aliye hai, utoke katika hali ya kuonewa, utoke katika hali ya kukandamizwa, utoke katika hali ambayo sio nzuri, utarajie yasiyoweza kutarajiwa, kwa maana uwe na uzima wa milele, na hapo hapo ufanyike mtu bora, mtu sahihi, mtu imara kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Twende moja kwa moja kwa ajili ya kuiangalia imani hii yenye kuleta matokeo. Kitabu cha Mathayo sura ya 16, sura ya 15. Tutaanza kusoma ule mstari wa 21. Biblia inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwanamke wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Naye mstari wa 24 akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, haleluya. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile ile. Yesu akaondoka huko akafika kando ya miji ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Haleluya. Naomba unitegee sikio niende kwanza taratibu ili upate pointi ambayo nataka kuizungumza hapa. Kuna mambo ambayo unaposoma neno la Mungu lazima usome kwa umakini zaidi ili uweze kulielewa neno. Maana nguvu ya kutendewa muujiza au nguvu ya kufunguliwa, nguvu ya kutoka katika matatizo inategemea namna ambavyo umelielewa neno. Kama hujalielewa neno sawa sawa, kama huelewi neno la Mungu kwa ukamilifu wake, manake umepoteza sifa ya kupokea muujiza, umepoteza sifa ya kutendewa matendo makuu na Mungu. Kwa hiyo sasa napozungumza hili ni neno la Mungu. Mpenzi mtazamaji, nisikilize, twende taratibu kidogo ili uweze kunielewa, niweze kukufundisha, na baada ya hapo nipate nafasi ya kwenda kuomba pamoja na wewe. Sikiliza. Yesu katika mafundisho yake alifundisha katika miji na vijiji, akienda huko na huko akihubiri Injili. Ujumbe mkuu wa Bwana Yesu ilikuwa tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haya ndiyo yaliyokuwa mafundisho ya Bwana Yesu. Ujumbe wake mkubwa, tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo lengo la Bwana Yesu ilikuwa ni kuwafanya watu watubu, kwa sababu dhambi ndiyo mzigo mkubwa, ndiyo tatizo kubwa, ndiyo shida kubwa kuliko shida zote. Kama kuna mateso ambayo watu wanapitia, kama kuna shida ambazo watu wanazipitia, kama kuna matatizo ambayo watu wanapitia, hayakujitokeza tu. Chanzo cha mabaya yote unayoyaona, chanzo cha shida zote unazoziona, kuna dhambi ilitendwa mahali. Dhambi zimetendwa na wazazi, rana zake zikalisishwa kwa watoto, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Tunaona wanaendelea kuishi katika uharibifu kwa sababu ya dhambi. Sasa Bwana Yesu anapokuja hapa duniani, anakuja kukomboa watu ambao wamelemewa na mizigo ya dhambi, wako chini ya kongwa la utumwa wa dhambi, wamekandamizwa na laana ya dhambi. Kwa namna moja ama nyingine, watu hawa hawawezi kutenda yaliyo mema wala yaliyo haki kwa sababu ya kukandamizwa na maovu ambayo wamerisishwa vizazi na vizazi. Kwa sababu hiyo, shida kubwa ambayo Bwana Yesu aliiona na akaja kwa ajili yake ni kuwatoa watu katika vifungo vya dhambi. Ndio maana kabla hujafikia maandiko haya, ukisoma Mathayo hii 15 kuanzia mstari wa kwanza, utaona Yesu anabishana na Mafarisayo kwa ajili ya imani, akiwa wao wakitafuta usafi kwa kupitia kunawa mikono, wakitafuta usafi wa kimwili. Yesu anawaambia usafi mnaoutaka huwa hauwezi kusaidia chochote. Anajaribu kuambia vitu ambavyo vimeharibu maisha yao na kuwachafua ni dhambi ambazo zinakaa katika mioyo yao. Ukisoma hapo utamwelewa vizuri, muda utoshi kuendelea kusoma maandiko, lakini utaona Yesu anawaambia watu waliokuwa wanabishana juu ya kula bila kunawa kwamba kunaweza kukaleta unajisi. Anawaambia sivyo, isipokuwa moyoni mwa mtu ndimo kuna vyanzo vya uharibifu. Kunatoka uuaji, kunatoka mawazo mabaya, kunatoka uzinzi, kunatoka tabia chafu, kunatoka wizi, kunatoka chuki, kunatoka masengenyo. Kila aina ya dhambi inatoka katika mioyo ya watu, imehifadhiwa kwenye mioyo. Na huo ndio ugonjwa mkubwa na ndio ugonjwa mbaya na ndio chanzo cha matatizo mengine yote ambayo unayaona. Unaweza ukaona visingizio vingi kwamba aliyesababisha hiki ndio kimetokea, kosa liko hapa. Hayo unayoyaona sio source. Chanzo ni uovu, na pengine uovu uliotendwa na mababu na mababu na vizazi vingine vinaendeleza, ni mwendelezo wa maovu. Sasa Yesu alikuja kupambana na kuwaokoa watu katika vifungo hivi vya dhambi, na kuonyesha dhambi ni mbaya, inakutoa na inakufanya usiwe na sifa ya kuwa mtu wa Mungu. Unakuwa ni mwanadamu tu, lakini Mungu hakutambui.
Lakini huyu ambaye amekombolewa na kuishi katika haki ana sifa ya kuitwa mtu wa Mungu, na sio tu mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Pamoja kwamba Mungu ndiye aliyeumba watu wote, lakini wenye dhambi amewakataa. Yaani amewakataa kata kata. Na ndio maana anaandaa hukumu ya milele na ametengeneza hukumu kwa ajili ya watenda dhambi wote. Unaweza ukajua mpenzi mtazamaji kwamba hili ni tatizo kubwa. Nimeona nikwambie hili kabla ya mambo yote, kwa sababu ukijua msingi wa matatizo basi unaweza ukajua pia namna ya kuyakwepa. Sasa angalia, nataka nikuonyeshe ukubwa na uharibifu unaotokana na dhambi na jinsi ambavyo inaondoa thamani ya mwanadamu. Yesu alipokuja hapa alitumwa na kwa lengo la kuokoa ulimwengu mzima, lakini alifikia kwenye taifa teule. Taifa teule lilikuwa ni uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu ndio uzao wa Yakobo, ambao Mungu alikuwa amewatenga na kuwatofautisha na watu wengine, ili kupitia taifa hilo Mungu ajidhihirishe na ajulikane, na baada ya hapo ndipo aanze mchakato wa kwenda kuokoa wengine. Na hii fursa ya kuteuliwa Israeli kuwa taifa la Mungu ilipatikana baada ya Ibrahim kutembea katika haki, kutembea katika ukamilifu, kutembea katika kweli. Basi Mungu akaubariki uzao wake, akasema kupitia Ibrahim nitaleta mkombozi, kupitia Ibrahim nitaleta atakayewaokoa wanadamu. Kwa hiyo Yesu akaja akitokea kwenye uzao wa Ibrahim ambalo ni taifa la Israeli. Kwa hiyo alianza kushughulika nao. Alianza wakati Yesu anakuja, kumbuka mataifa mengine wote wanaishi maisha machafu yasiyopendeza Mungu, ambao ni mabaya na hawamwabudu Mungu, wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo alifikia kwa wale ambao anaweza akaongea neno wakalijua, kwa sababu wao wamejifunza kutoka kwa Ibrahim na wanamwelewa Ibrahim. Kwa hiyo ilikuwa ni vyepesi Yesu kuanza nao hawa, ili kwanza awanyooshe wakae vizuri, akisha kaa vizuri ndipo ahamie kwenye mataifa mengine. Sasa Yesu akiwa yupo kwenye Yesu akiwa pale Israeli, alizunguka katika miji na vijiji vya Israeli, akazunguka mipakani mle akiwafundisha. Sasa kila jambo lina wakati wake. Wakati wa Yesu kutoka na kwenda kwenye mataifa mengine ulikuwa haujaja, ulikuwa hujafika, kwa sababu Yesu alikusudia kupitia Israeli apate wanafunzi, apate watumishi wake ambao watasambaa na kwenda ulimwengu mzima. Ndio sababu wale mitume aliwapa agizo kubwa kwamba wakahubiri Injili kwa mataifa yote bila kujali mipaka ya kidini, mipaka ya kidhehebu, mipaka ya kitaifa, kwamba ulimwengu wote wamwamini Yesu kama mwokozi wao. Sasa mwanamke huyu anatoka pande za Sidoni. Ukisoma habari za Tiro na Sidoni, walikuwa ni watu wagumu, watu waovu, watu wanaoishi maisha ya hovyo, na walikataa Injili kwa ujumla. Utakuta Yesu sehemu nyingine anailani miji ambayo ilikataa neno la Mungu, ni pamoja na Tiro na Sidoni. Sasa nisikilize, mwanamke huyu ametoka katika kizazi hiki ambacho ni cha waovu, ambacho Mungu hakitambui, ambacho kimetengwa, na Yesu mwenyewe anaelewa kwamba hawa ni watu ambao wanaishi maisha maovu, kwa hiyo hawana lolote wala chochote. Wakati Yesu anapita, mwanamke huyu anamwambia, anamkimbilia Yesu na kumwambia, Bwana, naomba umrehemu mwanao, amepagawa na mapepo, njoo umponye mapepo. Yesu hakumjibu. Kwa nini hakumjibu? Ni kwa sababu ni ukweli kwamba watu wa Tiro na Sidoni kwa miungu yao na kwa maisha yao na mioyo yao jinsi ilivyokuwa, walikuwa ni chukizo kwa Mungu. Ukisha kuwa chukizo kwa Mungu, hufai. Huna sifa ya kupokea baraka, huna sifa ya kupokea mema, huna sifa ya kuponywa, huna sifa ya kufunguliwa. Unakuwa ni chukizo kweli kweli, kwa sababu laana zinakuwa zimekukandamiza. Sasa mwanamke huyo akamwendea Yesu. Yesu hakumjibu neno. Wanafunzi wakasema, mwacha aondoke, mwanamke anatupigia kelele. Mwanamke akaendelea kumfuata Yesu. Yesu akamjibu yule mwanamke, mwanamke, nisikilize, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwamba wakati huu mimi nadili na taifa la Israeli, hawa ambao wamepotea. Kwa hiyo Mimi nimetumwa kwa ajili ya hawa. Akamwambia la pili kwamba siwezi kutwaa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Tafasiri yake sasa, amemdhihirishia yule mwanamke kwamba yeye hana thamani yoyote. Yaani huyu ambaye anataka mponye ni kama mbwa tu. Sasa je, Yesu alidharau mtu? Yesu alimwona, Yesu alimtukana kwa kusema hivyo? Jibu ni kwamba si kwamba alimdharau, sio kwamba alimtukana. Ukweli ni kwamba aliongelea hali halisi, dhambi ambazo zilikuwa zimewafunika watu wa Tiro na Sidoni. Bila shaka, na mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa watu wachafu, miongoni mwa watu watenda dhambi, miongoni mwa watu ambao hawafai, ambao ni sawa na mbwa tu. Ndio maana Yesu akasema siwezi kutwaa chakula cha watoto nikawapatia mbwa. Neno lile mwanamke alilipokea, akajitathmini, akapiga mahesabu ya maisha yake na uchafu wake na mwenendo wake na familia yake na vizazi vyake. Akaona maisha tunayoyaishi, alichokisema huyu ni kweli. Sio kama watu wa kizazi hiki ambao hawataki kuambiwa ukweli. Mwanamke huyu aliambiwa ukweli wa maisha yake na yeye akakubali. Sikiliza, tofauti na watu wengine, mwanamke huyu baada ya kuambiwa maneno hayo aliendelea kunyenyekea, akamwambia Bwana wangu. Neno Bwana wangu maana yake amekubali kumilikiwa, maana yake amekubali kukaa chini yake, maana yake amekubali kuongozwa, maana yake amekubali kutendewa mema na yeye. Amesubmit, yani amesurrender, pamoja na maneno magumu aliyoambiwa juu ya mtoto wake kwamba ni sawa na mbwa na hawezi kutoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Lakini mwanamke yule hakukata tamaa na maneno yale, alikubaliana nayo, lakini akamwita Yesu Bwana wangu. Neno Bwana wangu, amekubali kusurrender, amekubali lolote atakaloelekezwa, amekubali. Yesu akamwambia hata mbwa wanaweza wakala makombo yanayoanguka mezani pa bwana wao, kwamba ni kweli mwanangu ni sawa na mbwa tu, lakini mbwa wanakula makombo yanayoanguka kwenye meza ya bwana wao. Je, hakuna makombo? Kama watu wengine wanaponywa kwa ajili ya uponyaji kamili, kama watu wengine wanapewa chakula, kama watu wengine wanapewa chakula kizuri, wanakula na shiba, wanapokula kula hakuna makombo. Basi mwanangu, kutokana na hali yetu ni watenda dhambi, hatufai, ni kama mbwa, basi tule makombo yanayoanguka mezani. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani ya huyu mwanamke ilimshangaza sana. Yesu akamwambia mwanamke, iwe kwako kama ulivyosema, kwa sababu nimetembea hata katika Israeli sijawahi kuona imani kama hii. Hiyo ndiyo hiyo imani ilimfanya mwanamke yule mtoto wake apone saa ile ile, akapokea uzima saa ile ile. Mpenzi mtazamaji, ninaongea juu ya neno la Mungu. Maisha ya dhambi huwa yanatufanya tukose thamani, huwa yanatufanya tusiwe watu wenye kustahili kupokea mema, na yanaruhusu shetani au ibilisi kukandamiza maisha yetu sana. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa kuwa amemleta Yesu Kristo, na Yesu anatenda kazi sahihi. Na hata wakati huu unapoongea, iko nguvu inatenda kazi kwa wale wote ambao watachukua hatua ya imani, kama mwanamke huyu Mkananayo aliyeona kwamba hata mbwa wanakula makombo ya mkao mezani. Kwa maana hiyo anahitaji uponyaji hata ule wa ziada tu, kwamba unaweza ukafanya kazi ya kumponya mwanaye. Akaliamini neno kwamba Yesu akisema lolote, Yesu akifanya chochote atafunguliwa. Yawezekana unatenda dhambi sana, yawezekana wanakutambua mpaka wamekuita kwa jina la dhambi unayotenda. Wengine jina lake limebadilishwa, sasa anaitwa ni mlevi. Wanaulizana, umemwona yule mlevi? Nimepita, nimemwona yule mlevi amepita hapa.
Yaani jina lako yawezekana ni jina zuri sana, tena jina la kinabii, unaitwa Emmanuel au unaitwa Petro au unaitwa Yohana, majina mazuri kabisa, lakini kuna roho ambayo imekukandamiza katika uovu, hata ufananii na jina lako, kwa sababu umeitwa majina ya watakatifu, lakini wewe huishi maisha matakatifu, unaishi maisha machafu. Hali ni mbaya, familia yako wanakujua, wamekushauri imeshashindikana, wamekata tamaa, wamekusema wewe ni wa hivyo hivyo. Nataka nikwambie, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kuna watu waliishi maisha ya ukahaba. Hata kama unajiuza na familia yako imekutenga kwa sababu ya tabia yako mbaya, kwamba wewe ni mtu wa kujiuza barabarani, kwa hiyo hawakuthamini tena, hawawezi wakala na wewe chakula pamoja, wakikuona hawawezi kukuita kwenye vikao. Wewe ni mtu ambaye wamekufutilia mbali, wamekuweka mbali na familia. Nataka nikwambie, iko nguvu napozungumza sahihi. Hii ni nguvu ya ukombozi. Yesu alikuja kwa watu waliotengwa, watu walioachwa, watu ambao wanateswa, watu ambao wanaonewa, watu ambao jamii imeshawachukulia ni wabaya kabisa. Unasema, mchungaji, mimi nimekuwa mvuta bangi kwa miaka mingi, siaminiwi. Nimeona Yesu akiwaokoa wavuta bangi, watu ambao jamii ishawatenga kutokana na vituko vyao, wameumiza watu, wamewatenda watu mabaya, wameibia watu, wamejeruhi watu. Lakini nataka nikwambie, damu ya Yesu, huruma za Bwana Yesu, kama alivyomwokoa mtoto yule wa mwanamke yule Mkananayo, bado anatenda kazi hata sasa. Anaweza akakusamehe dhambi hata kama wewe ni mbaya kiasi gani. Anaweza akakukomboa maadamu unaishi, maadamu unapumua, umepata nafasi ya kurekebisha maisha yako. Kwa kuwa bado unaishi, una nafasi ya kutubu dhambi, una nafasi ya kurekebisha maisha yako. Kuna watu wengi ambao dhambi zinazungumza, na kadri zinavyozungumza kwenye maisha yao, wana hali ya kukata tamaa, wanahesabu madhambi ambayo wamefanya. Wengine wameharibu mimba, dhambi zinazungumza. Wengine wameiba, wamewafanyia watu mabaya, wamewafanyia watu madhara, hata wanaona mimi siwezi kusamehewa na huyu Mungu. Ninayo habari njema, Yesu Kristo anasamehe dhambi zote. Kinachotakiwa ni kutubu, ukiamaanisha kuziacha dhambi. Unapoamua kumgeukia Yesu, unapoamua kwamba natubu nikimaanisha kuziacha dhambi, na maanisha kugeuka, na maanisha Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umeitwa majina ya namna gani, umepoteza vingapi, umekuwa mharibifu, ni mtukutu, ni mtundu kiasi gani, umetengwa na jamii yote haikutambui. Yesu ni mwenye upendo, Yesu ni mwenye huruma, kama aliyomwokoa huyu mama na mtoto wake. Nataka nikwambie sahihi, yuko tayari kukuokoa sasa. Hata kama unaumwa ugonjwa ambao umekutabisha sana, ugonjwa ambao umekugharimu sana, ugonjwa ambao wamekukatia tamaa, hata kama kuna watu wamesimama kinyume chako, wamekuandama, hata kama ni madeni yamekukandamiza, vyovyote ambavyo ulivyo, umekosa furaha, umekosa amani, unatamani kujiua, unatamani kujinyonga. Leo nimekuja nikiwa na habari njema. Airisha, hakuna kujinyonga tena, hakuna kujiua tena, hakuna kufa tena. Maadamu Bwana amekupa nafasi, unisikilize. Nimekuja kwa ujumbe wa Mungu aliye hai. Sijaleta neno langu, nimelileta neno la Bwana, neno ambalo limehakikiwa na kuaminiwa, neno ambalo lina nguvu ya kuponya watu, ya kuwafungua watu, ya kuwatoa kwenye mizimu. Kuna watu wamelogwa, wanaishi maisha magumu, maisha mabaya, wamekandamizwa na vifungo vya uchawi, wanawaza kufa kufa, wanaona kama hawataweza kumaliza mwaka huu. Neema imekuja, neema imekuja hapa ulipo, na unakwenda kufunguliwa, unakwenda kuacha huru. Yeyote atakayemjia Bwana kiamini anapokea muujiza wake. Sasa inakwenda kuomba ili Mungu akusamehe makosa yako, ili Mungu akusamehe uovu wako, ili Mungu akuweke huru kabisa. Na baada ya hapo utakwenda kuchukua nafasi kupiga simu. Chukua simu yako, Chukua simu yako, utaona kuna namba ambazo zinapita pembeni ya runinga yako, alafu piga simu kwa namba hizo, na saa hii tutakwenda kumwona Bwana Mtakatifu wa Israeli. Saa hii kuna watu ambao wamenisikiliza kwa maneno haya machache, wakiwa sehemu mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali, wakiwa katika nchi ya Tanzania na au nje ya nchi ya Tanzania. Kwa neema yako neno lako halina umbali. Ndio maana mahali hapa ni madhabahu ya kuwakomboa watu na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Naruhusu uweza wako sasa wa kuponya papo kwa hapo na kumfungua mtu na kuweka huru, utende kazi kwa ajili ya msikilizaji huyu atakayepiga simu saa hii ikiwa na tatizo la aina yoyote, na hilo tatizo iwe ni mwisho, kwa sababu wewe ni wa rehema, umekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, saa hii chukua namba ambazo sasa zinapita hapo pembeni ya runinga yako. Nambari zangu za simu, nambari zangu za simu ambazo utazipiga sio kwa muda huu, ni kwa muda wako mwingine baada ya kumaliza kipindi hiki, ni 0768 43 36 14, 0768 43 36 14. Hizo ndizo namba ambazo unaweza ukapiga na kunipata mimi mwenyewe Mchungaji Jacob Samgabo. Na hii ni kwa ajili ya kupata ushauri, hii ni kwa ajili ya maombi kwa muda wako mwingine. Mpenzi mtazamaji, chukua hiyo namba ambayo nimeitaja 0768 43 36 14. Lakini kuna namba zinapita sahihi hapo pembeni ya runinga yako. Hizo ni namba za kupiga simu moja kwa moja hapa studio, na mimi nitakupokelea simu yako, alafu nitakwenda kukuombea. Wakati tunaendelea kusubiri na tutaendelea na neno la Mungu. Wakati tunaendelea kusubiri na kuweka mitambo yetu sawa kwa ajili ya kupokea simu, tutaendelea na neno la Mungu. Ukisoma katika ule mstari wa 26, akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hawa mbwa ni akina nani na watoto ni akina nani? Hii ndiyo saa ya kutoka kwenye kundi la mbwa. Hawa wanaohesabiwa kuwa mbwa, hawa wanaohesabiwa kuwa ni wachafu, ni watu ambao wameishi maisha ya dhambi, ni watu ambao wameishi maisha ya uharibifu, ni watu ambao wameishi maisha ambayo ya kutengwa na Mungu. Watu hawa wamepata nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Uponyaji ni chakula cha watoto. Uponyaji ni haki ya watoto. Watu wa Mungu, ukishwa kuwa mwana wa Mungu, wewe uponyaji sio wa kutafuta. Uponyaji ni chakula chako. Uponyaji ni haki yako. Kuna watu wengi wanasumbuliwa, kuna watu wengi wanateswa. Kinachotakiwa, nimeanza kusema ulielewe neno la Mungu. Ukisha kuelewa neno la Mungu, unajua haki yako ni nini. Nimesema uponyaji ni chakula cha watoto. Chakula cha watoto ni uponyaji. Hatuna haja ya kuishi na magonjwa, hatuna haja ya kuishi na mateso, hatuna haja ya kuishi na mizimu, wakati Bwana Yesu ametangaza kwamba uponyaji ni chakula chetu.
Yaani sisi kwa kupigwa kwa Yesu, kwa kusulubiwa kwake, kwa kumwaga damu yake pale msalabani, imetangazwa kwamba tumekwisha kupona. Kwa hiyo magonjwa yanapokuja yanaelewa kwamba nimeingia mahali ambapo sipo, yanaelewa kwamba nimeingia mahali ambapo nitateketezwa sahihi. Hakuna pepo wala mzimu ambaye anaruhusiwa kuishi ndani ya maisha yako. Hakuna kifungo, hakuna uchawi wala uganga ambao unaruhusiwa kukaa pamoja na wewe. Hakuna chochote ambacho. Nimekutana na watu ambao wamefungwa na vifungo vya uchawi. Nimekutana na watu ambao wanateswa mateso makubwa sana. Huku nje ni hatari sana. Ukiwa huna neema hii ya Mungu, ukiwa hujaipata nguvu hii ya Mungu, ukiwa hujaikubali neema ya Yesu Kristo inayoweza kukuokoa na kukutoa kwenye maangamizi na kutoa kwenye mateso, unaishi maisha ya shida sana. Lakini nataka nikwambie kuna haki ya kufanyika mtoto wa Mungu. Unaweza ukafanyika mtoto wa Mungu majira haya na sahihi. Ninapozungumza neno hili, haihitaji kufanya maandalizi marefu, inahitaji kuliamini neno. Sasa unapoliamini, mwanamke huyu alimwamini Yesu pamoja na hali ya kumkatisha tamaa kwa maneno, lakini akasema huyu tu ndiye atakayeniponya. Acha kusikiliza habari za mitaani, acha kusikiliza maneno ya uongo. Kuna upinzani mkubwa sana unapotaka kuliamini neno, huwa kuna ushindani mkubwa, huwa unajaribu kuangalia. Kuna watu ambao watakwambia unataka kupotea, kuna watu unataka kwenda wapi huko. Sikiliza, Yesu ni wa watu wote. Yesu hachagui dini, Yesu hachagui rangi, hachagui kabila. Hakuna ambaye amemwendea Yesu akabaki kama alivyo. Hajawahi kumkataa mtu kwa kabila yake, hajawahi kumkataa mtu kwa sababu hana pesa, hajawahi kumkataa mtu kwa sababu ya elimu yake. Vyovyote ulivyo, tunapokuwa kwa Yesu anatuweka katika level moja. Bwana Yesu ni wa huruma kwa watu wote. Ndio sababu hakuna aliye nje ya Yesu yuko salama. Unapokuwa unatembea ukiwa uko nje ya Bwana Yesu, hata kama una elimu, hata kama ni msomi, hata kama ni tajiri mkubwa kiasi gani, kuna namna ambavyo maisha yako yamewekwa mateka. Kuna namna ambavyo maisha yako yanaongozwa na nguvu ya uharibifu, na iko siku uharibifu utakutokea ghafla. Biblia inasema pale wasemapo kuna furaha na amani, ndipo uharibifu ujao. Sikiliza neno la Mungu likisema limesema. Hakuna uzima kwa walio nje ya Bwana Yesu, wala hakuna amani kwa walio nje ya Bwana Yesu. Kama kuna uzima ni kupitia nguvu ya neno la Mungu. Bwana Yesu ndiye mtoa uzima na ndiye mmiliki wa uzima, na ndiyo sababu watu walimwendea milima yote. Watu walimwendea milima yote ya kando kando ya Yerusalemu. Watu walimwendea vijijini, watu walimwendea mashambani, watu wa kila kabila walimwendea Yesu, wakiamini pekee ndiko kuna uzima kwake, wakijua. Haleluya, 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 haleluya. Penzi mtazamaji, majira haya ni majira mazuri kwako, ni majira ambayo Mungu anataka kukufungua sasa, na simu zetu zimeshakuwa tayari hapa, simu imeshakuwa tayari. Hebu sasa chukua hatua kwa muda huu, na dakika zetu zinazidi kututupa mkono, ili upige simu ukutane na nguvu ya Mungu papo kwa hapo, hautabaki kama ulivyo. Majira haya ni majira sasa ya kupokea nguvu ya Mungu hapo ulipo sebuleni kwako, hapo ulipo ofisini kwako, popote unapoisikia, unapoitazama na kuisikia sauti hii, unatazama kwa kusudi la Mungu, unatazama ukiwa umechaguliwa na Mungu. Mungu anataka kufungue kifungo cha uovu, kifungo cha dhambi, uchawi. Wengine hawalali kwa kuteswa na ndoto mbaya. Wewe ni shahidi wa maisha yako, unajua mambo yanayokusumbua.
Kisha fika jioni unawaza itakuwaje, maana makandamizo yamekuwa ni mengi, majini, wachawi wamekuandama, hawataki kuishi maisha ya amani. Bwana amekuletea ukombozi, Bwana amekuletea uponyaji, Bwana amekuletea neema. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, ni siku ya mwanzo kabisa wa wiki, ukiitendea haki unakwenda kupata neema. Kuanzia unapoamka siku ya kesho, utaona mambo yamebadilika, utaona mambo yamekuwa tofauti, kwa sababu mkono wa Mungu leo hodari unakwenda kuhusika kwenye maisha yako, unakwenda kufanya kazi na wewe sasa. Piga simu yako, piga simu yako kupitia namba ambazo zinapita pembeni ya runinga yako, na mimi nitakwenda kukuombea moja kwa moja kutoka hapa studio, na mkono wa Mungu ulio hodari unakwenda kukufungua sahihi. Mkono wa Mungu mwenye nguvu unakwenda kukuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwezo wa Mungu uko mahali hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa, na Bwana yuko tayari kuwaweka watu huru. Hii ni wasaa mzuri kwa ajili yako. Bwana Yesu ni mwenye huruma. Bwana Yesu ni mtoa uzima. Nimekwambia mwanamke Mkananayo, hali aliyokuwa nayo na dhambi zilizokuwa zimemzunguka na mazingira aliyokuwa anayaishi, hakuna mwingine ambaye angemhurumia, hakuna mtu ambaye angemsaidia. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu akasema, mwache aende zake mwanamke huyu, anasumbua, anapiga kelele. Hii ni kwa sababu wao hawakujua mission ya Bwana Yesu. Yesu kiukweli ana huruma, ana upendo, ndio maana amenituma mimi mtumishi wake sahihi. Ninazo shuhuda nyingi juu ya utetezi na ukombozi wa Bwana Yesu kwa watu ambao wamekuwa wakifunguliwa, kwa watu ambao wamekuwa wakiponywa. Nimekwambia upige simu sasa hivi hapo studio kwa namba zinazopita pembeni hapo, lakini pia kuna namba za simu ambazo ni za kwangu mimi mwenyewe, hizo utanipigia kwa wakati wake, na kwa ujumla utamwona Mungu. Halo, halo. Halo. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Ninaongea kwa kazi ya Bwana.
Amina, Mungu akubariki. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mchungaji Mbamanyire, nimepiga tu nikutie moyo, niseme tuko pamoja. Hongera kwa kipindi kizuri.
Amina, Mungu akubariki sana Pastor.
Mimi naongea kwa kipindi kizuri, tuko pamoja.
Asante sana.
Naendelea kujifunza juu ya imani. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Huyo ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwamnyele, amepiga simu kwa kuwa amelisikiliza neno la imani, neno lenye nguvu na limembariki. Kama mchungaji ametufungulia nafasi hii kwa kupiga simu, mpenzi mtazamaji, hii inaonyesha milango iko wazi, na kumbe wako watumishi wa Mungu nao wako wanafuatilia kipindi hiki na tuko pamoja. Hii ni kuonyesha kwamba madhabahu hii sio ya mchezo, ni madhabahu ambayo ukilikubali neno unakwenda kuwekwa huru. Basi mpenzi mtazamaji, chukua simu yako na uweze kupiga simu sahihi, eleza mahitaji yako, eleza mambo ambayo yanasumbua maisha yako, na Mungu wa mbinguni atakwenda kukubariki sahihi. Mungu wa mbinguni atakwenda kukufungua na kukuweka huru, kwa sababu ni majira yamekaribia ya wewe kufunguliwa na kuwekwa huru. Mungu wetu ni mwema. Ninaposoma habari za Yesu ninajawa na furaha sana, kwa sababu yeye title yake hakuja kwa ajili ya wazima, hakuja kwa ajili ya wenye haki. Yeye amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa maana hiyo, mission ya Bwana Yesu, waliopotea ndiyo furaha yake, wanaosumbuliwa, wanaoteswa, Walioonewa, wenye mizimu, wenye mashetani, hao ndiyo furaha yake. Kwa maana hiyo, vyovyote vile ulivyo, maisha yoyote yale yanayokutesa, mahali pakuwa salama, mahali pakuwa huru ni kwa Bwana Yesu pekee. Unapolikimbilia jina hili na kumwamini yeye na kukubali neno kama imani isemavyo, kwamba imani hii katika Mungu, imani hii katika Kristo ni lazima ikuweke huru kweli kweli. Muda hautoshi kuzungumza juu ya imani nyingine ambazo watu wamezikimbilia na hazina majibu kwenye maisha yao. Watu wameenda kwa waganga kienyeji wakifikiri watapata suluhu, wakapewa masharti ya kuishi, wakapewa namna ambavyo wanaweza ya kuishi, wakatozwa pesa, wakatoa wanyama kama vile mbuzi, kuku na kadhalika, wakapewa namna ngumu ya kuishi hapa duniani. Wengine wamekazuiliwa na kula vyakula fulani fulani, maisha yao yakaongezewa mzigo badala ya kutolewa mzigo. Lakini lile tatizo ambalo kwa hilo liliwapelekea kuwaendea waganga na wachawi halikuweza kuondoka, kwa sababu nguvu ya uzima inapatikana kwa Yesu pekee. Kukombolewa inapatikana kwa Yesu pekee. Nguvu ya kuweka huru inapatikana kwa Yesu pekee. Hakuna mahali pengine unaweza ukawa huru isipokuwa kwa Bwana Yesu. Ndio maana nampenda Bwana Yesu. Mpenzi mtazamaji, ukichukua hatua ya kukubali kwamba Yesu Kristo anaweza kukutua mizigo yako yote, anaweza kukuondoa katika shida zako, anaweza kukuondoa katika mateso yako, anaweza kukuondoa kwenye vifungo vyako. Hapa ndipo pa wewe kuwa salama. Uzuri wake Bwana Yesu hachagui rangi wala kabila, hachagui wewe ni wa taifa gani, wewe umetokea wapi, ni wa dini gani. Yeye ni wa watu wote. Huruma yake ameionyesha kwa watu wote kwamba mwanamke Mkananayo, mtu asiyefaa kabisa, ambaye sio lolote wala chochote, anapata ukombozi kupitia kumwamini Yesu. Na kwa hali ya unyenyekevu mkubwa na kwa hali ya kujishusha sana, Yesu anatangaza kwamba imani yake imemwokoa, imani yake imemsaidia. Huyu mwanamke alijua kwamba ameishi maisha hayo, mtoto wake ameteswa. Sio kwamba hakujaribu, atakuwa alijaribu imani nyingine nyingi, atakuwa alijaribu uganga na uchawi, maisha ya mababu zake alishayapitia, lakini bado mtoto wake alikuwa na vifungo. Alimsubiri Bwana Yesu tu. Na ndio maana Bwana Yesu hata alipoongea maneno yanaonyesha ni magumu, mwanamke huyu aliendelea kunyenyekea, kwa sababu solution ilikuwa imebaki ni kwa Bwana Yesu. Penzi mtazamaji, namba za simu zinazopita hapo pembeni ya runinga yako, hebu zichukue na upige simu sasa, kwa sababu muda wetu unasonga mbele, muda wetu unatutupa mkono, na nambari za simu ziko wazi kwa ajili ya wewe kupiga na kwenda kufunguliwa na kwenda kuwekwa huru. Namtumikia Mungu ambaye nimemhakikisha, namtumikia Mungu ambaye nimemthibitisha, namtumikia Mungu ambaye nina historia naye kwamba kuna mahali amenitoa na kuna mahali ameniweka. Kwa sababu hiyo, naponena habari zake sineni kwa kubahatisha, sineni kwa kuigiza. Ninanena habari zake nikiwa nina imani kwamba anaweza kutenda. Nanena nikiwa na uhakika kwamba anaweza kukufungua na kukuweka huru. Kwa sababu hiyo sasa, piga simu kwa ajili ya maisha yako mwenyewe kabla muda wetu haujaisha. Piga simu yako ili Mungu aweze kukufungua, aweze kukukomboa. Saa hii ni wakati mzuri tunaposubiri nambari, tunaposubiri simu yako, na nambari za simu ni hizo hapo ambazo zinapita kwenye runinga yako sasa hivi.
Tumia muda wako mzuri huu kwa ajili ya kupokea uzima. Tumia muda wako huu kwa ajili ya kufunguliwa. Tumia muda wako huu kwa ajili ya kuwekwa huru. Tumia muda wako huu ili Mungu aweze kukuweka huru, na ikiwa ni huru kweli kweli. Iko neema kubwa sana, iko nguvu kubwa sana. Mimi napatikana pale Mlima wa Makimbilio, kanisa tunalo hubiri habari za Yesu kwa ukamilifu, kanisa ambalo linahubiri Injili kamilifu pale Ukonga Kipunguni B. Ukifika pale utakutana na neno ambalo ni neno la kukufungua na neno la kukujenga, lakini utakutana na shuhuda pia za watu ambao Mungu amewatoa kwenye mateso, amewatoa kwenye maangamizi, amewatoa katika hali ngumu. Kwa hiyo shuhuda zipo za watu ambao wametolewa kwenye mateso, na ndio maana tumelileta neno hili kwako tukiwa na uhakika kwamba wewe unakwenda kuwekwa huru, wewe unakwenda kuachiliwa, wewe unakwenda kufunguliwa. Na wiki yako hii itakuwa ni wiki ya kung'aa sana. Piga simu yako kwa namba zinazopita pembeni ya runinga yako, na baada ya hapo nitakwenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Nambari zangu za simu ambazo utapiga kwa muda wako ni 0768 33 36 14, 0768 33 36 14. Hizo ndizo namba za simu ambazo unaweza ukapiga kwa muda wako baada tu ya kumaliza kipindi hiki, na nikapokea simu yako na tukaendelea kukupa maelekezo na ushauri. Kupitia kipindi hiki kuna watu wengi ambao Mungu amewatendea miujiza pia. Kupitia kipindi hiki kuna watu ambao wamepokea uponyaji. Kupitia kipindi hiki kuna watu ambao Mungu amewatoa kwenye mateso mbalimbali ambayo yalikuwa yanawasumbua. Na sio kwa sababu tumekutana uso kwa uso, ni kwa sababu walimeliamini neno kwamba neno hakuna umbali, wakapiga simu zao, nami nikatamka neno, nami nikaomba, alafu neno likaenda kufanya kazi. Kwa sababu Biblia inasema hili neno sio mbali, hata useme utalitafuta wapi, sio mbinguni, hata useme kuna mtu atakupandia. Neno liko karibu na wewe, haliko ng'ambo ya bahari, liko karibu na wewe. Sasa hii neno liko kwenye kinywa chetu. Ni swala la kulitamka, ni swala la kulizungumza, ni swala la kusema tu. Ukisha kusema inakuwa, ukisha kusema unapokea. Sasa hii iko nguvu. Muda wangu unaendelea kusogea, bado na dakika chache za kukusubiri wewe mpenzi mtazamaji, na kama umefungua wakati huu runinga yako, ni saa ya kukombolewa sasa kupitia kupiga simu moja kwa moja na kwenda kupokea maombi, na maombi haya yatakwenda kukuweka huru kabisa. Maombi haya yatakwenda kukufungua kabisa. Maombi haya yatakwenda kukuacha huru, mbali na maonevu, mbali na mateso. Chukua nafasi hii sasa, mpenzi mtazamaji, uweze kupiga simu yako, na namba za simu ni hizo hapo zimetulia kabisa pembeni ya runinga yako. Na Mungu wetu ni mwema. Na kwenda kumalizia dakika hii kwa kusoma Mathayo hiyo 15. Na kwenda kumalizia kwa kusoma Mathayo sura 15 ili uone vile ambavyo Yesu wetu ana nguvu tofauti na nguvu zozote ambazo unaweza kuzizania au unaweza kuzifikiri. Sikiliza. Sikiliza. 15 15 Nalenga pale kwenye ugonjwa mbaya. 15:19 anasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kunawa bila kunawa kumtii mtu unajisi. Sikiliza. Halo. Penzi mtazamaji, unaweza ukapiga simu. Unaweza ukapiga simu wala hata usidripu, kwa sababu hatuna namna yote ile ya kupokea ya kukupigia hapa, isipokuwa ukipiga simu utakutana na neno la uzima la kukufungua. Nilikuwa nasoma mstari wa 19. Anasema yanayomjaa kwenye moyo ndiyo yanayochafua moyo na kumfanya awe najisi. Dhambi zote unazoziona zinawatesa wanadamu zimekaa moyoni. Hakuna nguvu inayoweza kuondoa matatizo yaliyoko kwenye moyo wa mtu. Hamna daktari duniani, hamna msomi, hamna mtu maarufu anayeweza kuondoa matatizo kwenye moyo wa mtu. Ngoja nikupokelee.
Hamna msomi
Halo, halo. Hebu punguza sauti ya runinga yako.
Halo,
Punguza sauti ya runinga yako niweze kukusikia. Sauti yako iko juu. Punguza kwanza sauti, weka chini kabisa afu tusikilizane mimi na wewe. Au sogea toka pembeni kabisa ya runinga. Karibu, unaitwa nani na umepiga simu kutoka wapi?
naitwa Paulina kutoka Arusha.
Wow, unaitwa
Paulina
Paulina kutoka Moshi.
Arusha.
Arusha, sawa sawa. Paulina wa Arusha, karibu sana. Una shida gani Mungu aweze kukutendea?
Mimi hapa nikiendaga shuleni naota yani uso unawasha hadi narudi, unawasha sana hadi narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nakuwa sawa.
Unasoma kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
Form 2.
Uko form 2 na mwaka huu ni mwaka wa mtihani.
Alafu tena kuna masomo hayo matatu nayaona magumu, nataka nifaulu.
Una masomo matatu ambayo ya kombi gani? Kombi ya science, ya art au kombi gani hiyo?
Mimi nataka nisomee sayansi, ila kuna hayo masomo mengine nayapenda, ila nafeli sana.
Sasa sikiliza. Kwanza umepata neema ya kupiga simu hii na Mungu anakwenda kukufungua kabisa na utakuwa shahidi wa maisha yako, na mtihani wa mwaka huu utawashangaza wengi ambao walikuwa wanadhani wewe utafeli kutokana na matatizo yanayokupata.
Amen.
Sasa
Amen.
na kwenda kukuombea, lakini utachukua namba zangu za simu.
Sawa.
Umeshazichukua
Ndio.
zile? Kuna namba za simu tofauti na hizi. Kuna namba za simu zile za kwangu ambazo unanipigia ni 0768
Ngoja kidogo. 7 8.
0768 tayari eh? Andika 33 36 14. Na uchukue hizo namba kwa sababu nataka unishuhudie na mimi nitafurahi kuona matokeo yako yakiwa ni mazuri sana, kwa sababu lazima Mungu wetu akutendee mema, kwa sababu umechukua nafasi hii ya kumwamini Mungu. Kitendo cha kupiga simu ukijua kwamba niko mbali na wewe, lakini umeamini Mungu anaweza kukufanyia. Sasa Mungu anaweza kufanyia. Weka mikono yako yote miwili kichwani.
Sawa.
Na weka mkono mmoja, mwingine shika. Oh, weka mkono mmoja hapo.
Kwenye kichwa mwingine.
Weka kifuani.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakushukuru
nakushukuru
kwa kuwa leo ni mwisho
kwa leo ni mwisho
wa kuchezewa
wa kuchezewa
na roho za kichawi
na roho za kichawi
na roho za kimizimu,
na roho za mizimu,
na kupokea wewe Bwana Yesu
na kupokea Bwana Yesu
uwe mwokozi wa maisha yangu,
uwe mwokozi wa maisha yangu,
niwe huru kuanzia sasa,
niwe huru kuanzia sasa.
na amini imekuwa.
Naamini kuwa.
Sikiliza sasa maombi haya. Katika jina la Yesu, na kufungua wewe Paulina sahi kutoka katika hali ya vifungo na mateso, kila ile ya uchawi ambao unashambulia hatima yako, kwamba usifike viwango ambavyo Mungu amevikusudia kwenye elimu yako, na kufungua kwa jina la Yesu, na upenye mpaka kufika chuo kikuu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yale masomo ambayo umekuwa ukiyatamani sasa na kufungua uweze kuyaelewa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Imekuwa. Halo mpenzi mtazamaji, unaweza sasa ukapiga simu yako, lakini muda wetu umesogea sana. Muda wetu unatutupa mkono, lakini kwa nafasi tu ndogo ya upendeleo nikuachie kabla sijaingia kwenye maombi ya moja kwa moja, upige simu tena. Halo, halo. Muda wetu umetutupa mkono mpenzi mtazamaji, nenda upige simu hii mbili ama tatu za mwisho, alafu tutaenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Sasa tutaenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Piga simu yako nami nitakwenda kukuombea, na mkono wa Mungu uko juu ya maisha yako kukusaidia. Sasa unayepata line na kupiga simu, manake uhakika wa Mungu kutendea upo. Halo, halo.
Hello?
Oh, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Bernard Endelea kutoka Tabora.
Ndiyo, Bernard, endelea.
Ndiyo,
Hebu una shida gani unataka Mungu akutendee?
naomba niombee ili huduma yangu ikue.
Wewe una huduma gani mtumishi?
Mimi mwinjilisti.
Wewe ni mwinjilisti.
Na
Mungu akubariki sana, endelea kuichapa injili na nitakwenda kuomba kwa ajili yako.
amina.
Nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Kaa hapo pembeni ya runinga yako, nitakwenda kuomba kwa ajili yako muda si mrefu. Umesema mtumishi nani?
Bernard Endelea.
Bernard, endelea. Sawa kabisa.
Na.
Amen. Watu wawili wa mwisho, karibu nipokee simu yako afu niende kuomba maombi ya pamoja. Karibu mpenzi mtazamaji, sasa hii piga tena simu yako niweze kupokea simu hii ya kwanza na ya pili, alafu na kwenda kuomba kwa ajili ya watu wote sasa. Na Mungu anakwenda kukutendea mema. Kumbuka kuchukua namba zangu za simu ambazo ziko pale zinaishia na 14. Ni Vodacom ile ya 0768 33 66 14. Halo, halo.
Halo,
Karibu, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
napiga simu kutoka mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu. Naitwa Edith Nziku.
Okay, Edis Mziko.
Nziku.
Okay, sawa. Karibu sana.
Asante. Shida yangu nataka uniombee miguu, huwa usiku miguu inaniuma wakati wa usiku, wakati nimelala, alafu ubavu wa upande wa kulia wa tumbo unaniuma sana, miguu inakuwa ni mizito, nikiamka inakufa ganzi, alafu naota njozi kama ya kuingiliwa na mtu ambaye simfahamu.
Wewe Mungu anakwenda kukufungua sasa hivi, na usikose kuchukua hizo namba zangu za simu ambayo inaishia na 14, utanipigia kwa muda wako baadaye, sawa?
Ndio,
Na kuna mambo nataka nikushauri, sawa?
sawa sawa.
Kwa hiyo kata simu kwa sasa hivi nimpokelee mwingine, alafu nitakwenda kuomba kwa pamoja.
Haya, alafu kina mwanangu ni waga sasa akiota njozi anakimbizwa na mambo, anaota anakimbizwa na mambo.
Familia yako yote itakuwa huru. Chukua hizo namba zangu hizo za Vodacom, alafu utanipigia baadaye.
Sawa sawa.
Amen.
Amen. Watu ni wengi sasa wanapiga simu, lakini sasa muda wangu umenitupa mkono. Halo, halo. Halo, ndio.
Halo. Halo.
Karibu, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Wasema?
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Karibu.
Naitwa Angel Kamdero.
Angel, naomba upunguze sauti ya runinga yako, alafu niambie una shida gani Mungu akutendee. Punguza sauti ya runinga yako Angel, alafu niambie unataka Mungu akutendee nini?
Nataka Mungu aniponye, ninaumwa kifua.
Sasa nitakwenda kuomba maombi ya pamoja. Kata simu yako alafu utachukua namba zangu zile zinaishia na 14, utanipigia kwa muda wako, lakini sasa hivi kata simu na kwenda kuomba kwa ajili ya watu wote.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, ninambariki Mungu kwa ajili ya muda huu na kwa ajili yako, na sasa hivi naisikia nguvu ya Mungu sasa kwa ajili ya kuwaombea watu wote na popote pale alipo, aliyepata nafasi ya kupiga simu na ambaye hajapata nafasi ya kupiga simu, Mungu anakwenda kukutendea mema sasa. Na wewe ambaye hukupata nafasi ya kupiga simu, nambari zangu za simu ni zile pale, na wasiliana na mchungaji, inaishia 14. Na kwenda kuomba kwa ajili ya watu wote, na Mungu anakwenda kutenda. Baba, katika jina la Yesu, natamka neema iokoayo juu ya watu wote ambao wamepiga simu na wale ambao hawajapiga simu. Kila mmoja kwa jinsi yake aponywe saa hii katika jina la Yesu Kristo. Mizimu, uchawi, uganga, potea, uwe mzima katika jina la Yesu. Natamka imekuwa, amen. Mpenzi mtazamaji, nipigie simu sasa kwa namba zangu ambazo ni 0768 33 36 14. Kwa muda wako tutakwenda kuongea vizuri na nitakwenda kukuombea na Mungu atatenda mambo makuu. Amen.